Mtazamaji wa Nofe Digital, hapa tupo katika viwanja vya CIVE Playground ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo mashindano ya CIVE Cup 2024 yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi mnamo tarehe 17 ambayo ni siku ya kesho. Maandalizi ni kama unavyoyaona akiwa yanaendelea hapa, na sisi tumeweza kufika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na makapteni wa timu, wachezaji pamoja na mashabiki kuona ni jinsi gani wamejiandaa kuelekea katika michuano hiyo. Mimi nipo hapa naitwa Shabani Rashidi, nyuma ya kamera niko na director wangu Yazidu, ambapo tunaenda kuzungumza na wachezaji kuangalia ni jinsi gani wamejiandaa. Kwa majina unaitwa nani?
Brian Bukuru. Katika mchezo huu mimi ni captain wa chuo kizima na college zote saba, na maandalizi haya ya CIVE tunachukua pia kama ni nafasi ya kujifunza sisi sana sana wachezaji kuibua vipaji kutoka CIVE.
Mashindano huwa yanafanyika kila mwaka katika chuo hiki kikuu cha Dodoma. Mwaka huu unaona haya mashindano yanakuja na utofauti gani ndani ya chuo kikuu cha Dodoma na pia kwa watu wengine ambao watapata nafasi ya kuyatazama?
Mwaka huu kwanza ni washukuru waliopita, wametuonyesha mfano mzuri. Waliandaa timu mbili zenye ushindani na walicheza vizuri mpaka mwisho. Kwa kuna game za home na away za aina tofauti tofauti na wachezaji mbalimbali walishiriki. Lakini mwaka huu tumefanikiwa kuongeza timu moja, itakuwa timu tatu. Kwa tutategemea kwa mtu wa kwanza, wa pili na watatu.
Sawa sawa. Wakati nimekuja hapa nimekuona ukiwa na utulivu mkubwa sana ukizidi kuangalia jinsi mazoezi ambavyo yanafanyika. Kitu gani ambacho unaweza ukawaambia wapinzani ambao utakutana nao katika haya mashindano?
Cha moto atakiona kikweli. Wamejipanga vizuri. Tulikuwa na kikao kizito hapa jana usiku tumefanya, siwezi nikataja siri nyingi ambazo tumeongelea, lakini cha moto atakiona.
Mtazamaji wa Nofe Digital, nikiendelea kuzungumza na baadhi ya wadau wa soka ambao wameweza kufika hapa katika viwanja vya CIVE Playground wakiendelea kuyatazama mazoezi ambayo yanafanyika hapa. Nipo na vijana ambao ni mashabiki wa soka lakini pia ukiangalia vizuri pia na wenyewe ni wanamichezo ambao naenda kuzungumza nao wanazungumziaje CIVE Cup 2024 ambayo inaenda kutimua vumbi hapo kesho. Kaka, habari yako?
Habari salama kabisa, vipi wewe?
Mimi mzima. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Abubakar Amon.
Unaitwa Abubakari Amon.
Ndio.
Kaka Abubakari Amon, nimekuona hapa ukiwa unashuhudia mazoezi ambayo yanaendelea katika hivi viwanja vya CIVE Playground. Kwa jinsi ambavyo unaona mazoezi, unaweza ukazungumziaje wachezaji ambao wanaendelea kujifua hapa?
Kiufupi mazoezi ni mazuri, maana nimefika hapa muda mrefu kweli, nimeona mazoezi yameanza vizuri hapa. Watu wamepiga warm up, wameruka koni, wamepiga mazoezi ya hadhi ya juu kabisa, ya hata ukiangalia timu kubwa zinafanya mazoezi kama haya. Kiufupi tu maandalizi ni mazuri na pia wachezaji wamejipanga, wanamotisha, wamewasili hapa mapema sana kwa ajili ya mazoezi.
Kabisa. Na kwa jinsi ambavyo umeona wanavyofanya mazoezi, tukiangalia vilabu vyetu vile vikubwa vikubwa kule kama Simba, Yanga, Azam, je, unaona kuna wachezaji ambao hapa wanaweza wakapata nafasi ya kuweza kucheza katika hivyo vilabu?
Kwa kweli wapo, sababu hata wale wa Simba nao walitokea huku huku chini, na pia kwa jinsi nilivyotazama hapa naona kabisa kuna wachezaji wanafiti kwenye zile position, sema ni muda wao tu bado, ila wanapatikana kabisa hapa. Scout ikifanyika vizuri, tunaweza tukapata wachezaji wakubwa kwenye kuwakilisha Tanzania kabisa kwenye mashindano ya kimataifa.
Sawa sawa. Na neno gani ambalo unaweza ukawaambia wadau wa soka labda kuweza kuambia neno moja ambalo wanaweza wakafika pia wenyewe katika hivi viwanja kuweza kushuhudia haya mashindano?
Kwa wadau wa soka mimi ningependa kuambia kwamba wakaribie huku, kwa sababu mpira unaopigwa huku ni mpira mzuri kabisa, mpira wenye hadhi wa juu, wanaweza wakaenjoy, wakafurahi, wakapata kabisa kila kitu kinachopatikana kwenye mpira. Kwa wakaribie kutazama hizi mechi za huku, kwa sababu kuna wachezaji wenye viwango vya hali ya juu kabisa.